Nafahamu na ni wazi kabisa kuwa watu wengi hasa Wakristo tunatamani sana kutembelea maeneo ya kihistoria ya kidini yaliyopo kule Misri pamoja na Israel, ambapo kwa imani ya Kikristo na kwa mujibu wa maandiko katika Biblia kuna sehemu ambazo Yesu Kristo alipita pamoja na kufanya miujiza mbalimbali. Hasa ndoto yako hiyo ya kutamani kutembelea maeneo hayo na kukutanisha na watu ambao watakusaidia kuitimiza, ambapo wao wameandaa safari ambayo itadumu kwa takriban siku 10 kwa ajili ya kutembelea maeneo hayo ya kihistoria ya kidini huko Misri pamoja na Israel. Hii ni safari ambayo kwa mujibu wa maelezo yao watatokea Tanzania baada ya kukamilisha taratibu zote, na kisha watatua Misri na kisha wataelekea Israel, ambapo ndani ya siku 10 watatembelea maeneo ya kihistoria huko Misri pamoja na Israel. Maswali ni mengi kwao kuhusiana na hili kwa sababu ni jambo kubwa, na kwa wewe ambaye unatamani kufika ama unatamani kujiunga na wao kwa ajili ya safari hii, najua unatamani kufahamu kuhusiana na safari hii mambo mengi sana. Moja ni kuhusiana na swala la gharama. Ni kiasi gani? Je, ni bure ama kuna gharama ambazo unatakiwa kuzilipa? Na safari hiyo itakuwa ni lini? Maswali yote haya yamejibiwa kwenye hii exclusive interview ambayo tumeketi na miongoni mwa waandaaji wa safari hiyo, ambayo kwa mujibu wa maelezo yake wataondoka kutoka Tanzania kwenda Misri mwezi Novemba mwaka huu 2022.
Naitwa Pastor Daniel Lema na nimetokea kanisa linaitwa Power of God Fire Church, liko maeneo ya Chanika Sheratoni, nyuma ya ile sheli ya Oilcom ndipo ambapo tupo.
Ndio. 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 Ndio.
Yes.
Okay. Kanisa lenu mpaka sasa hivi lina muda gani?
Kanisa letu lina muda mrefu tangia mwaka 2013 ndipo ambapo mbeba maono alipewa maono haya ya kuanzisha kanisa la Power of God Fire Church, na sisi wengine tukaja kujoin baadaye kwenye maono hayo.
Okay. Niliona wewe ndio umetoa taarifa, ndio maana nikakucheki wewe moja kwa moja. Umetoa taarifa kuhusiana na safari ambayo ipo usoni ya kutembelea maeneo ya kihistoria. Umeniambia mtatembelea Misri na nchi nyingine ambayo sijui ni nchi gani,
Israel, tutatembea na Israel.
na Israel.
Yes.
Okay, hii safari imeandaliwa na nani?
Hii safari tumeiandaa sisi wenyewe kushirikiana na wenzetu wa KKT, kanisa kuu la Azania Front pale. Kwa hiyo tumeiandaa na wao, na wao wameplay main part sana kwa ajili ya watu wao na matangazo na kila kitu. Lakini ina kampuni ambayo imeandaa, ambayo iko Arusha, ambayo inaitwa Excellent Tour Company.
Ndio.
Iko Arusha, ndio ambayo inashughulika na kila kitu nyuma ya pazia. Lakini kwa sababu ni masuala ya kiimani na kimaombi, kwa hiyo lazima yapate watu wa kiimani na wa kimaombi wakisimamia. Kwa hiyo safari hii tumeiandaa tukiwa pamoja na kanisa kuu la Azania Front.
Okay. Sawa, na hii ni safari ambayo inawalenga watu wa aina fulani pekee ama watu wa aina zote? Namaanisha kwamba dini fulani pia wanaruhusiwa kujoini, watu wenye umri kuanzia miaka mingapi pia ambao wanaruhusiwa?
Okay, safari ya kiimani na kimaombi ni tofauti na safari za namna nyingine yoyote, kwa maana ya kwamba ya utalii.
Ndio.
Wengi wanafikiri tunaposema tunakwenda Misri pamoja na Israel au wakati mwingine Jordan ama Uturuki, ambazo safari pengine zitakuwepo mbele huko tunavyozidi kwenda, inategemeana na uelewa wa Tanzania wengi. Wanafikiri ni swala la kiutalii. Sasa hii safari ya kiimani inamshirikisha mtu yeyote, kwa sababu sisi hatuchagui au hatubagui kwamba tuwe watu fulani tu au haiba ya watu fulani kwamba ni dini fulani, ni dini fulani. Hapana, ni watu wote, ili mradi wewe ni Mtanzania. Hata kama ingekuwa ni Mkenya na tukafanya communication na wenzetu wakatuambia anaweza kuja, akachangamana katikati yetu na wakakubali kutoa visa, basi tunaweza kwenda na mtu wa aina yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni safari ya makundi yote, ili mradi uwe ni Mtanzania. Kwa sababu sasa swala la kiimani na kimaombi tunaweza tukafika kule tukakuelezea na pengine ukaelewa zaidi na ukaona kwa matendo zaidi na ukakubali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni Mhubiri Kristo kwa namna ya pekee. Lakini wanaofika kule hata kama ni Waislamu na wenyewe wana sehemu yao, kwa sababu si safari yetu ya kwanza kufanya, tumeshafanya safari kadhaa. Kwa mfano mimi mwenyewe nimeshakwenda Israel takriban mara 3 sasa, nikitembelea Israel, nikitembelea vile vile na Misri.
Mm.
Kwa hiyo tumeshasafiri na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hao watu tofauti tofauti wanapofika inategemeana na kile mtu anachokitaka. Kama safari ya sasa hivi tuliyotayarisha ni ya kimaombi na kiimani. Kwa hiyo lazima mtu atarajie tutakuwa tuna maombi mengi, lakini atarajie tutakuwa na mafundisho mengi ya kiroho, tofauti na mafundisho ya kihistoria. Tutakuwa naye machache, tutaangalia historia yake kwa kifupi, lakini mambo ya kiroho ndio yatakuwa mengi zaidi na kimaombi.
Okay. Sawa. Na hii ni safari ambayo rasmi kabisa mtaondoka lini? Mwezi gani?
Tunaondoka mwezi wa Novemba, mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Mm.
Tutaanzia tarehe 5 kwenye kanisa la Azania Front, kanisa kuu pale, na tutaenda moja kwa moja airport.
Ndio.
Nategemeana na muda ambao ndege itatupangia. Alafu tutaruka na ndege kuelekea moja kwa moja Misri.
Ndio.
Alafu kisha kule tutaanza safari kwa maana ya maeneo ya kutembelea ya msingi ya kibiblia na yenye historia.
Yaani hii ni kwamba mnatoka Tanzania moja kwa moja mpaka Misri, hamna kutua sehemu yote.
Hakuna kutua sehemu yoyote.
Okay, pengine kwenye hiyo ni kwa ajili ya Watanzania tu. Hamna labda wa Kenya pia wanaweza wakajoin ama hamjapata?
Kama nilivyosema, sisi safari tunaandaa kwa watu wote wa Afrika Mashariki wanaopenda kwenda.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukipata wa Kenya na wenyewe tunawapeleka.
Okay.
Tukipata hata mtu anayetoka Marekani tuna join. Tunafanya taratibu tu za yeye kupata visa kutokea kwenye nchi husika, alafu tunakutana kule Israel au kule Misri, tunaendelea na safari yetu ya ija.
Taratibu. Okay. Na mkishafika Misri ndo kituo cha kwanza of course umesema.
Hicho ndio kituo cha kwanza.
Baada ya hapo mtatembelea mazingira, maeneo gani na maeneo gani ambayo ni makubwa ya kihistoria?
Kwa mfano Misri tuna maeneo kama mapyramids, yaani maeneo yanayofahamika sana, mapiramidi ya Giza yale.
Ndio.
Tutatembelea eneo hilo na kujua historia ya utumwa wa wana wa Israel namna ilivyokaa.
Mm.
Wao wana historia yao kama Misri, lakini sisi tuna historia ambayo tunaitoa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka, namna ambavyo Musa aliishi katika mazingira yale.
Ndio.
Kwa hiyo tutaangalia yale mapyramids ambayo ni maarufu kama makaburi ya wafalme. Ni makubwa sana na nafikiri ni moja kati ya vivutio 7 vya dunia vilivyopo.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda mule, watakaopenda kuingia ndani mule wataingia. Ni safari nzuri sana ya kwenda ndani na kuangalia namna palivyo na namna ambavyo wameandaa yale makaburi yao ya wafalme, kwa sababu wafalme wao walijua kuna maisha baada ya kifo. Walikuwa wanajua hilo kwamba kuna maisha baada ya kifo. Kwa hiyo walijitayarishia yale makaburi na yalijengwa kwa utumwa wa wana wa Israel.
Na okay, hilo sikuwahi kulifahamu kuwa hayo ma pyramids ni makaburi. Kwa hiyo baada ya kufa wafalme walizikwa mle.
Kila mfalme
Kila mfalme alijengea la kwake.
alijijengea la kwake. Lakini sasa ukifika mule ndani hakuna tena miili yao.
Okay. Hamna miili yao.
Miili yao mingi imewekwa kwenye jumba la makumbusho. Kwenye jumba la makumbusho la Misri kuna miili takribani 19 ama na zaidi ya hapo.
Oh. Mm.
Naongelea kwa haraka haraka, sijaichukua yote kwa sababu tukifika kwenye jumba la makumbusho sana sana tunapenda kumuona mwili wa Farao Ramses, yule ambaye alishindana na wana wa Israeli, ambaye walikuwa pamoja na Musa ikulu, kwa sababu Musa pamoja na Farao Ramses, kwa maana Farao Ramses alizaliwa na Farao the Great, ambayo Farao ambaye alikuwa ni baba yake.
Ndio. Yeah. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa huyu Farao Ramses walikuwa pamoja na Musa kwa kipindi wanasoma wote shule.
Mm.
Kumbuka Musa alikulia ikulu baada ya mama yake kumtupa kwenye kisafina kwenye mto Nile, ambao na sisi tunashare mto Nile kama ambavyo uko huko Mwanza.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo sasa alipotupwa pale, yule binti Farao asubuhi akaona kile kisafina na akaona mtoto, akadai aletewe mama wa Kiebrania atakayeweza kumtunza yule mtoto na kumnyonyeshea.
Mm.
Kwa hiyo akaletwa mama yake Musa.
Na mama yake Musa akaanza kumlea mtoto wake kwenye jumba la kifalme. Unaona namna ambavyo Mungu aliandaa ukombozi.
Mm.
Yule aliyekuwa amepanga kuwaua watoto, Mungu akampeleka kule kule ikulu mtoto akalelewe huko huko. Kwa hiyo akalelewa kwa miaka na akakua pamoja na Farao Ramses. Kwa hiyo baadaye Musa, kwa sababu ya wivu wa Mungu uliokuwepo ndani yake na ile roho ya ukombozi iliyokuwepo ndani yake, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka utaona kwamba alitoka kwenda kuwaangalia ndugu zake Waebrania, alafu akakuta Mwebrania mmoja akipigwa na Misri.
Mm.
Musa kwa ajili ya na kulelewa kule, alilelewa kijeshi vile vile, alimkamata yule jamaa na akamuua. Sasa si vyepesi kwa mtu wa kawaida tu aliyelegelege kukamata mtu mmoja na kumuua tu na kumfukia.
Ndio.
Kwa hiyo alifanya lile tendo alafu akarudi ikulu. Alivyorudi ikulu, yeye alifikiri ilikuwa ni siri. Kesho yake akakutana na ndugu zake Waebrania wakiwa wanagombana.
Mm.
Kwa hiyo wakati wanagombana akawaambia, mbona mnagombana ni ndugu kwa ndugu? Wakamuuliza, we nani kakuweka kuwa muamuzi wetu? Kawaambia, wewe sio muamuzi wetu, unataka kutufanyia kama ulivyomfanyia yule Misri jana.
Mm.
Musa akajua hii historia imekwisha julikana. Kwa hiyo akakimbia, akakimbilia jangwani ambapo vile vile tutafika.
Mm.
Akakimbilia sehemu moja ambapo alikutana na msichana aliyekuwa anaitwa Spora akichota maji kwenye kisima,
Na kule pia jangwani ambako Musa alikimbilia na penyewe pia mtafika.
na kwenyewe tutafika.
Oh.
Kwa hiyo tutamalizana na historia ya pale Misri kwa maana ya kuangalia swala zima la mapyramids, na tutaenda sehemu kadha wa kadha kama jumba la makumbusho.
Mm. Mm.
Tutapata nafasi ya kipekee, tutaingia mule, tutaangalia ile miili na tutaangalia kwa historia watakayetupa wao. Wanao historia ya kwao, lakini kwenye Biblia tuna historia ya kwetu ambayo tutaifuatilia kwa karibu ili tuone ni kitu gani kilitendeka. Kwa hiyo baada ya kuangalia ile na baada ya kuangalia historia ya kibiblia, tutaanza tena safari moja kwa moja na gari. Safari hii tutatumia ndege ili sasa tuende angalau ile safari ambayo wana wa Israeli walienda miaka 40 jangwani. Sasa sisi tunaienda kwa siku moja pengine au siku mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutachukua gari moja kwa moja, tutaenda, tutapita kwenye mfereji wa Suez Canal.
Mm.
Suez Canal, watu wengi wanapata historia ya kwamba hawa watu walipita kwenye bahari wakabatizwa wakawa wa Musa.
Mm.
Lakini sasa tunapata na sisi historia kidogo kwamba tutapita chini ya bahari ambapo juu meli zinapita.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwenye historia. Okay, ni pembeni kidogo na mahali ama eneo ambalo wana wa Israeli walipita. Kwa sababu wakati Musa anakimbizwa kukimbilia Midiani, alipita sehemu kavu, hakupita baharini.
Ndio.
Lakini baadaye waliunganisha bahari ya Sham na bahari ya Mediterania.
Ndio. Ndio.
Wakaungana na wakajenga mfereji mkubwa sana ambao unaitwa Suez Canal, ambapo chini sasa wametengeneza eneo la kupita.
Mm. Ndio.
Pengine wao walitengeneza kwa maslahi ya kupitisha meli kutoka Ulaya kuja Afrika, lakini sisi tunaliangalia kwa swala la kiroho kwamba sasa tunapita tena chini ya bahari tukiwa eneo kavu kama ambavyo wana wa Israeli walipita.
Mm.
Alafu tukishamaliza kupita tutaenda kituo cha kwanza ambacho kinaitwa Mara. Wana wa Israeli siku tatu tu baada yaliyotokea kwenye bahari ya Sham, Farao na magari yake na majeshi yake kuangamia kwenye bahari ya Sham na kutupwa ufukweni mabahari. Walipovuka wakatembea mwendo kama wa siku tatu, wakakutana na maji machungu.
Mm.
Walisikia kiu, wakakutana na visima, wakachota maji ya mahali pale yakawa machungu. Mahali pale panaitwa Mara.
Ndio.
Kwa hiyo tutafika eneo hilo la Mara, na kuna visima 12 wamevijenga kama ukumbusho wa wana wa Israeli, mahali ama visima walivyonywea wana wa Israeli. Wamehifadhi hizo kumbukumbu. Kwa hiyo tutafika eneo hilo.
Okay. Sawa, na hii safari kwa wale ambao watajoin kwa ajili ya kwenda, kiasi cha pesa ambacho watatoa ndo kile kile ambacho kitatumika kwenye kumlipia maradhi, chakula na vitu vingine pia, matumizi ya kibinadamu of course unajua.
Okay. Unapolipa dola 2100, wewe unajiandaa tuna pocket money yako, pengine na matumizi madogo madogo, labda unataka hiki unataka kile, lakini sisi tutakulipia visa za nchi zote mbili.
Mm. Ndio. Okay. Ndio. Mhm.
Tutakuwa na milo miwili.
Ndio.
wanaita half board.
Ndio.
Maana yake tutakuwa na mlo wa asubuhi wa breakfast, sio breakfast hizi za kwetu hizi za chapati na andazi, ile breakfast ya 4 star hotel, 3 star hotel, 5 star hotel ambaye ni buffet la kutosha kabisa.
Ile kubwa, ile kubwa hiyo. Ndio.
Lakini tuta skip lunch kwa sababu tunahitaji kwenda maeneo mengi sana na kuyaangalia.
Ndio.
Kwa hiyo tuta skip lile lisali moja au masaa mawili ya mapumziko ya lunch, lakini tutakuwa na chakula cha jioni.
Okay.
Kwa hiyo milo yote unapata, lakini malazi yote kwa siku zote tangia tunatoka hapa. Tiketi ya ndege kwenye hiyo hiyo dola 2,100 ambaye kwa fedha za Kitanzania ni takriban round figure ni 4,900,000.
2100.
Kwa hiyo ukishalipa hiyo, vitu vingine vyote unaviacha mikononi mwetu.
Okay.
Unabaki kwenye maombi yako pamoja na kununua vitu vya zawadi. Israel kuna vitu vizuri sana vya zawadi, hata Misri kuna vitu vizuri sana, kuna t-shirt nzuri na vitu kadha wa kadha, perfumes na vitu kama hivyo.
Yeah. Na kwa njia rahisi tu unaweza ukatutajia pia namba kwa mtu ambaye anatamani kujua gharama. Unajua kuna maswali mengine zakawa tumekuuliza hapa sisi, lakini kuna mtu, kuna swali moja ambalo anajiuliza, anatamani kulijua, lakini anataka azungumze moja kwa moja na wahusika. So namba yako unaweza ukaitaja namba ambayo mtu anaweza kapiga ili kusudi kumpa utaratibu wa jinsi gani ambavyo anaweza kafanya ili kujoin kwenye hiyo safari.
Okay. Kama ambavyo nimesema, safari hii tunaratibu na wenzetu wa pale Azania Front Cathedral, kanisa kuu pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kufika pale wanaweza kupata utaratibu mzima pale kanisani Azania Front.
Ndio. Kanisani.
Lakini kwa wale ambao wanataka kunitafuta mimi binafsi, kwa sababu nina watu ambao vile vile ninawakusanya ili tuungane kwa pamoja. Ni safari ya upendo sana, tunataka kujenga upendo, kujuana na watu wengine, pamoja na kutafuta uso wa Mungu, lakini pengine ukakutana na watu wa hatima ya maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namba zifuatazo: 0735 511 633. Hii namba unaweza ukatuma WhatsApp ama unaweza ukanitafuta kwa njia ya kawaida ya kupiga, tukazungumza, tukaangalia ni namna gani ambavyo unataka kwenda. Lakini kama una magrupu vile vile, labda ni kanisa la kwenu linataka kuandaa kama ambavyo wenzetu wa Azania wameamua kuandaa wakaibeba safari. Kwa hiyo kama naona kikundi, inawezekana mko watu 30, 20, 10, mnatamani kwenda, lakini mmekwama, hamwezi kujua ABCD za kule, lakini vile vile mpateje connection. Sisi tunaweza kuwafanyia hiyo safari na tukaangalia, tukatoa gharama special kwa ajili yenu, na ni mwezi gani mnataka kwenda, mwaka gani vile vile. Inawezekana sio mwaka huu, ni mwakani mnajipanga. Ni safari za kujipanga. Wenzetu wazungu wana kawaida ya kupanga safari zao hata miaka 5 kabla ya kwenda kwenye safari. Kama ambavyo nimesema, kuna maeneo mengi sana. Kuna Jericho huko, kuna Hebron, sawa.
Ndio.
Kuna maeneo mengi mno ambayo ni ya kutembelea. Kama siku 10 pengine zisitutoshe, lakini tunajaribu angalau katika hizi siku tuhakikishe tumetembelea maeneo mengi.